Now, if you are joining us today,
Sasa kama ndio umekuja leo,
we are in the book of Isaiah, chapter number 61,
tupo katika kitabu cha Isaya sura ya 61,
reading from verses number 1,
tukisoma kuanzia mstari wa kwanza
going down to verse number 3.
tunakuja chini mpaka namba 3.
Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema.
Yes. Yes.
Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao, kuwaangazia hao waliao katika Sayuni, wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito, wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe.
Yes. Mm. Yes. Yes. Uh-huh. Yes. Amen.
Amen.
Lift up your hand.
Inua mkono wako.
Father, we thank you for your word.
Baba, tunakushukuru kwa neno lako.
These few minutes we have ahead of us,
Hizi dakika chache tulizonazo mbele yetu, zungumza nasi,
speak to us. Drop a word for someone.
aliachilie neno kwa ajili ya mtu.
Lift up faith in somebody's heart.
Inua imani katika moyo wa mtu.
Let the grace of the anointing come down today
Acha neema ya upako ije chini leo, isaidie maisha ya mtu.
to help somebody's life. And Lord, even as I speak, connect me with somebody.
Bwana, hata naponena niunganishe na mtu.
I pray that amongst the service, in the midst of this service, let only your name be glorified.
Naomba kwamba katika ibada hii jina lako pekee litukuzwe katika jina la Yesu.
In Jesus' name. And all the people of God said,
Na watu wote wa Mungu waseme amen.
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 Give three people five and say, you shall move forward.
Hebu wape watatu, wasalimie watu watatu watano, waambie utasonga mbele.
You shall move forward.
Utasonga mbele.
Shall move forward
Utasonga mbele
by the anointing.
kwa upako.
Our subject this week,
Somo letu wiki hii,
the anointing to make progress.
upako wa kusonga mbele
The anointing for progress.
au upako wa mafanikio.
God does not anoint you
Mungu akupaki mafuta
so that you feel good about yourself.
ili ujisikie vizuri mwenyewe.
God anoints you.
Mungu anakutia mafuta
He anoints a church.
ili kwamba
He anoints a church.
anapaka mafuta kanisa,
He anoints a family.
anapaka mafuta familia,
He anoints an individual.
anapaka mafuta kwa mtu binafsi,
He anoints a nation
na anapaka mafuta kwa taifa
for assignment.
kwa sababu ya shughuli maalum.
Why does God anoint us?
Kwa nini Mungu anatupaka mafuta?
Because he knows there will be opposition in your life.
Kwa sababu anajua kutakuwa na vita katika maisha yako,
There will be powers to hinder your progress.
kutakuwa na nguvu za kuzuia maendeleo yako.
But when the Spirit of the Lord comes on you,
Lakini Roho wa Mungu anapokuja juu yako,
he gives you the capability.
anakupa uweza, anakupa nguvu, anakupa neema kufanya yasiyowezekana, kwenda pale ambapo wengine wameshindwa kwenda, kufanya kile ambacho wengine wameshindwa.
He gives you the power. He gives you the grace to do the impossible. To go where others have failed to go. To do where others have failed to. There is a woman seated here.
Kuna mwanamke amekaa hapa, kuna kaka amekaa hapa.
There is a brother seated here. Through you, the story of your family is going to turn around.
Kupitia wewe, historia ya familia yako inakwenda kubadilika.
I wish I have an amen in this house.
Natamani nisikie amina katika nyumba hii.
The story of your generation
Historia ya kizazi chako
is going to turn around.
inakwenda kubadilika.
People may look at you as a normal person.
Watu wanaweza kukuona kama mtu wa kawaida,
They see you as somebody who is going nowhere.
wanaona kama mtu asiyekwenda popote,
But after the anointing comes on you,
lakini baada ya upako kuja juu yako,
you will begin to do wonders.
Anza kufanya maajabu.
I don't know who I came to talk to.
Sijui nimekuja kuzungumza na nani.
I decree and declare everything that has hindered you
Natangaza na kutabiri kila kitu kilichokuzuia
shall be broken today.
kitavunjwa leo.
I say shall be broken today.
Nimesema kitavunjwa leo.
Let me hear a better amen.
Naweza kusikia amina bora.
Give two people a high five
Hebu wape watu wawili tano ya juu na waambie utasonga mbele, utafanikiwa.
and say you shall move forward. You shall make progress. Can I announce to you?
Naweza kukutangazia, naweza kukutangazia
Can I announce to you? You shall not die until you fulfill the assignment that God has upon your life.
hautakufa mpaka utakapotimiza ya ule wajibu ambao Mungu alikupatia.
Say amen.
Sema amina.
The Spirit of the Lord has anointed me.
Roho wa Bwana amenitia mafuta.
When the Spirit comes, he comes with a package.
Roho Mtakatifu anapokuja anakuja na vifurushi,
He comes with something.
anakuja na kitu
And he gives it to you.
na anakupatia iko kitu,
Then he says, now go,
na anasema sasa nenda,
because I am with you.
kwa sababu niko pamoja nawe.
There are few days left to the end of the year.
Kuna siku chache zimebaki kabla mwaka hujaisha, lakini nakuahidi
But I promise you, whatever God wanted you to have this year,
chochote ambacho Mungu alitaka upate mwaka huu
you're going to have it before it ends.
utakwenda utakipata kabla mwaka hujaisha.
Let me hear a crazy amen.
Nisikie amina kubwa.
I said, let me hear a crazy amen.
Nisikie amina ya waliochanganyikiwa.
There are people here, when the anointing comes upon you,
Kuna watu hapa, upako unapokuja juu yako
it will begin to attract
itaanza kuvutia
what you did not have before.
kile ambacho ulikuwa hauna kabla,
Because when the anointing and the Spirit comes,
kwa sababu upako na Roho unapokuja
you break the limitation.
unavunja vizuizi, unaponya wagonjwa, unaacha waliofungwa huru.
You heal the sick. You set the captive free. Am I talking to somebody here?
Nazungumza na mtu hapa,
And your garment begins to change.
na vazi lako linaanza kubadilika.
You remove the garment of mourning
Utatoa lile vazi la huzuni
and put on the garment of praise, a garment of celebration.
na kuvaa vazi la sifa, vazi la shangwe, kwa sababu Mungu
Because God is not glorified when you are down.
atukuzwi ukiwa chini.
God is glorified when you are lifted, when you are empowered, when you are blessed.
Mungu anatukuzwa ukiwa umeinuliwa, ukiwa una nguvu, ukiwa umebarikiwa.
Brother, help me, help me.
Kaka, tusaidie ndugu yangu.
Help me, this microphone.
Tusaidie hizi maiki.
I didn't come to die in Morogoro.
Sijaja kufa Morogoro ndugu yangu.
Help me.
Nisaidie.
Otherwise, I will sit down, you come and preach.
Au nitakaa chini ili uje kuhubiri wewe.
Amen.
Amen.
Yes, cameraman. My brother,
Ndugu,
be careful.
uwe mwangalifu.
If you take a better one and you give me the worst one,
Kama umechukua iliyo bora na umenipa mbaya zaidi,
don't worry.
usihofu.
Amen.
Amen.
Listen to me.
Nisikilize.
The anointing.
Upako.
Glory. Brother, don't worry. If there is a wire that speaks well, we started there. Give me.
Kama kuna maiki ya waya ambayo inazungumza vizuri, tulianzia huko, nipe.
Give me, we go. Amen.
You try this one? Imewashwa.
Unajua
I'm used to preach when I'm holding something.
nimezoea kuhubiri wakati nimeshika kitu.
So when you like this, don't be surprised.
Sasa ukiona ninaendelea kufanya hivyo usishangae.
Somebody say amen.
Mtu mmoja sema amen.
Now, the anointing, it is what God left for the church.
Sasa upako iko ndicho Mungu alikiacha kwa ajili ya kanisa.
He gave us knowledge who he is through the word.
Akatupa maarifa ya yeye ni nani kupitia neno.
Jesus taught the word for 3.5 years
Yesu alifundisha neno kwa miaka 3.5
with signs and miracles following.
kwa ishara na maajabu ikifuatia.
2, he released the grace upon the disciples.
Katika Matendo sura ya 2 akaachilia neema juu ya wanafunzi wake, akaachilia upako ili kwamba waweze kwenda na waanze kufanya maajabu ili kutengeneza ufalme wa Mungu.
He released the anointing so that they may go and they begin to do wonders to present the kingdom of God. Ladies and gentlemen,
Mabibi na mabwana,
Calvary Assemblies of God,
katika kanisa la Calvary Assembly of God
things we don't struggle for,
kuna vitu waga hatupati shida navyo kama uponyaji, miujiza.
like healing, miracles, the home of miracles, signs and wonders.
Hapa ni nyumbani mwa miujiza na maishara.
Can I hear you say amen?
Naweza kusikia ukisema amina.
Look for two people and tell them we are in the home of miracles.
Mwambie watu wawili watatu kwamba tuko nyumbani mwa miujiza.
Tell two people.
Waambie watu wawili,
Say we are in the home of miracles.
tupo katika nyumba ya miujiza. Tupo katika nyumba ya uponyaji, ishara na maajabu.
Wonders. Can I hear you say amen?
Naweza kusikia ukisema amina.
And that's why by the end of this program,
Na ndio maana mwisho wa kongamano hili
your song is going to be different.
nyimbo yako itakuwa ya tofauti.
The problem you had is going to be broken by the anointing.
Tatizo ulilonalo inakwenda kuvunjika.
I wish I had a believer in this house.
Na natamani ningekuwa na anaamini.
Say amen. Can I preach without this, please?
Naweza kuhubiri bila hizi vitu
Until they put it right, because I am on and off.
mpaka waviweke vizuri.
Say hallelujah.
Sema haleluya.
Do you hear me?
Unanisikia?
I said, do you hear me?
Nimesema unanisikia?
When the anointing is on you,
Upako unapokuwa juu yako,
the devil is afraid of you.
shetani anakuogopa.
When the anointing is upon you, even your enemy is afraid of you.
Upako unapokuwa juu yako, hata adui yako anakuogopa, kwa sababu nguvu ambayo Mungu alitoa kwa kanisa
Because the power that God gave to the church is more stronger than what the enemy has.
ina nguvu kuliko adui alichonacho.
Say amen.
Sema amen.
Tell your neighbor, say neighbor, when you have the anointing, you are different.
Mwambie jirani yako, jirani, unapokuwa na upako wewe ni tofauti.
I told you yesterday, the anointing is the power that makes a difference.
Niliwaambia jana, upako ni nguvu ambayo inaleta tofauti.
I remember one day I went to the crusade, and this crusade, it was in the town where there was no church.
Nakumbuka siku moja nilienda kwenye mkutano, na huu mkutano ulikuwa kwenye mji ambapo kulikuwa hamna kanisa.
Am I talking to somebody here?
Nazungumza na mtu hapa,
There came young men.
akaja kijana, walikuja vijana na kipofu wakibeba jiwe na wakasema wanakwenda kunipiga mawe kama huyu kipofu ataona.
There came young men with a blind man holding the stones. And they said, they are going to stone me if the young man does not get healed. Listen to me.
Nisikilize.
I said to them, if you have brought him here, you have to promise me, if he doesn't get healed, you stone me.
Nikawaambia kama mmemleta hapa lazima mniahidi, kama haponi mnanipiga.
After he gets healed,
Baada ya kupona mnaokoka, la sivyo upofu wake.
you get saved. Otherwise, the blindness on him, I will transfer to you. Say hallelujah. They said, pray for him.
Wakasema muombee.
I said, you don't have to order me.
Nikawaambia hamwezi kuniamrisha,
You wait until the Spirit will say, now pray.
subirini mpaka Roho aseme yaomba.
Listen to the word.
Sikiliza neno.
I kept on preaching, but the devil was whispering,
Nikaendelea kuhubiri, lakini shetani alikuwa ananong'oneza, uko tayari?
are you ready for this? Get ready for the storm.
Uko tayari kwa mawe?
Get ready.
Jiandae kwa mawe.
I was praying inside with me.
Nilikuwa naomba ndani yangu, shindwe shetani, na kwenda kuhubiri.
Shindwe shetani. I'm going to preach the word. I preached the word.
Nikahubiri Injili.
While in the middle of preaching the word,
Katikati ya mahubiri
demons began to leave the people.
mapepo yakaanza kuwatoka watu.
Before Talking to somebody here? Am I talking to somebody here?
Zungumza na mtu hapa.
As they were planning to run, as they were planning to run,
Walipokuwa wanapanga kukimbia,
I told them I'm commanding blindness,
nikawaambia naamuru upofu ambao ulikuwa juu ya mtu huyu uje juu yenu.
which was on this man, to come on you. You don't joke with God.
Hauwezi kucheza na Mungu.
They turned around.
Wakageuka, wakaja na kupiga
They came and knelt down. And they gave their life to Jesus.
magoti.
Listen to me, church.
Nisikilize kanisa, kuanzia leo
From today, whatever you've been afraid of, it shall be afraid of you.
chochote ulichokuwa unakiogopa anza kukuogopa.
Whatever you've been running away from shall run away from you because of the anointing.
Chochote ulichokuwa unakikimbia kitakukimbia kwa sababu ya upako.
Do you believe it?
Unaamini?
If you believe, somebody stand up and say,
Kama unaamini, mtu mmoja simama na useme ndio.
look for three people, give them a high five and say, you shall move forward.
Natafutie watu watatu, wape tano ya juu, waambie utasonga mbele, biashara yako itasonga,
Your business will move forward. Your family will move forward.
na familia yako itasonga, maisha yako yataenda mbele.
Your life will move forward. If you believe it, somebody scream.
Kama unaamini, mtu mmoja piga
Woo! Touch your head and say, hey, yeah.
gusa kabisa, hey,
Are you ready for the word?
uko tayari kwa ajili ya neno?
Anointing. I told you yesterday, some of you struggle because you are half empty.
Niliwaambia jana, watu wengi wenu mnateseka kwa sababu mko nusu nusu.
Ask your neighbor and say, umejazwa au uko nusu nusu?
Nusu.
Because I say, those who are filled by the Spirit and the power,
Kwa sababu nimesema wale waliojazwa na Roho na nguvu
we begin to see them even during the time of praising.
tunawaza kuona hata kipindi cha sifa
They feel something.
wanajisikia kitu.
The Bible does not give us the formula of dancing.
Na Biblia haitupi formula ya kucheza, wewe unajiumbia ya kwako.
You create one for yourself. I don't know where you got this kind of dancing.
Sijui wapi ulipata hii namna ya kucheza.
Huku siendi na huku siendi.
Siendi.
Unaenda wapi?
Unaenda wapi sasa? Unaenda wapi?
When David was full of the Holy Ghost, I believe he went around
Daudi alipojaa Roho Mtakatifu, anaamini ilizunguka na mavazi yake yakaanguka,
and the garments fell. But the Bible does not say that he picked them.
lakini Biblia haijasema kwamba aliyaokota.
He went on dancing.
Aliendelea kucheza.
In other words, he was telling the people, there is nothing you don't know.
Kwa maneno mengine, aliwaambia watu hakuna sio unajua.
Let me praise the Lord.
Ngoja nimsifu Bwana.
Listen to me.
Nisikilize.
When you are full of the fire, they will not push you because you are full of the anointing.
Unapojaa moto hawatakusukuma kwa sababu ya upako.
Somebody say yeah. Sit down. Bishop Makundi.
Askofu Makoti, kaeni kaeni.
Sit down, sit down. What makes us different
Kinachotufanya tuwe tofauti kutoka na watu wa dini, kitu kimoja ni nguvu ya Roho na upako,
from religious people? One thing, the power of the Holy Ghost, the anointing. Because they read the same Bible we read,
kwa sababu wanasoma Biblia ile ile tunayosoma,
but they don't get the results we get.
lakini hawapati matokeo tunayopata,
Because the world today is not looking for religiosity.
kwa sababu dunia leo haitafuti udini,
Udini. It is looking for answers.
inatafuta majibu.
The Spirit of God comes,
Tunaona kwamba Roho Mtakatifu akija anakupa majukumu.
He gives you assignment. Those who are bound are set free.
Wale waliofungwa watawekwa huru, wale waliofungwa watafunguliwa.
The captives are delivered. You declare an acceptable year of the Lord.
Utatangaza mwaka uliokubalika wa Bwana,
And then even those who are mourning, you give them joy.
na hata wale wenye huzuni unawapa furaha.
Even the garment is transformed. The garment.
Hata vazi linabadilika,
And then God is glorified.
na baadaye Mungu anatukuzwa.
God is going to glorify himself in your life.
Mungu anakwenda kujitukuza mwenyewe katika maisha yako.
I didn't hear you say amen here.
Pia ukasema amina.
I said God is going to glorify himself.
Nimesema Mungu anakwenda kujitukuza mwenyewe.
But the problem is here.
Lakini tatizo liko hapa.
You are sick.
Unaumwa na nakwambia umepona.
And I tell you, you are healed. Nitapona tu.
Ndiyo,
Mungu akipenda.
Mungu akipenda.
Now you see how you postpone
Si unaona unavyoahirisha
your miracle.
muujiza wako.
Jesus comes to the house of Lazarus.
Yesu anakuja katika nyumba ya Lazaro,
He tells Martha and Mary that he is alive, he's sleeping.
anawaambia Martha na Mariamu kwamba yu hai, amelala.
They say, yes, we know.
Na wanasema ndio, tunajua
He will resurrect on the day of resurrection.
siku ya ufufuko atafufuka.
Tell your neighbor and say, don't postpone your miracle.
Hebu mwambie jirani yako usiahirishe muujiza wako.
Your miracle is now.
Muujiza wako uko sasa.
Your blessing is now.
Baraka yako ipo sasa.
Your victory is now.
Ushindi wako ni sasa.
Let me hear you say amen.
Kusikia ukisema amen.
The reason why we don't see God
Sababu kwa nini hatumuoni Mungu akitembea katika maeneo mengi
in many places is because God, they have made him a future God.
ni kwa sababu wamemfanya ni Mungu wa wakati ujao, sio Mungu wa sasa.
It's not a present God. God is a God of now.
Mungu ni Mungu wa sasa.
Touch your neighbor and say, neighbor, God is a God of now.
Mguse jirani yako, mwambie jirani, Mungu ni Mungu wa sasa.
The book of Acts chapter number
Kitabu cha Matendo ya Mitume sura 29 mstari wa kwanza.
29 verse 1.
Matendo ya Mitume 29 mstari wa kwanza.
We have 21 verse 1.
Umepata?
Matendo 21 mstari wa kwanza.
Yes.
Ikawa tulipokwisha kujitenga nao na kuabiri, tukafika Kosi kwa tanga moja.
Uh-huh. Yes.
Na siku ya pili yake tukafika Rodo, na kutoka huko tukafika Patara.
Uh-huh.
Tukapata merikebu itakayovuka mpaka Foinike, tukapanda tukatweka.
Yes.
Na tulipoona Kipro, tukaiacha upande wa kushoto, tukasafiri mpaka Shamu, tukashuka Tiro, kwa maana huko ndiko merikebu yetu itakakoshusha shehena yake.
Uh-huh. Now, when you read the entire chapter,
Sasa utakaposoma sura nzima
you will find out that the journey of Paul
utakuta kwamba safari ya Paulo
was full of ups and downs, and they were all life-threatening.
ilikuwa imejaa kupanda na kushuka, na wakati wote ilikuwa inatisha.
But listen to me, child of God.
Lakini nisikilize mwana wa Mungu,
There is nowhere Paul gave up.
hakuna sehemu Paulo alikata tamaa.
He encouraged the people he had
Aliwatia moyo watu walikuwa nao,
that because you are with me, you will survive.
kwa sababu mko na mimi mtaishi,
You will reach where you are going.
utafika pale unapoenda.
Ladies and gentlemen, I've come to let you know, because you have Jesus, because you have the grace and the anointing,
Mabibi na mabwana, nimekuja kuwatambulisha kwa sababu mnaye Yesu, kwa sababu unao upako,
there will be things to threaten you,
kutakuwa na vitu vinavyokuogopesha,
but you shall get where you are going.
lakini utafika unapoenda.
Let me hear you say amen.
Nikusikia ukisema amen.
Tell your neighbor and say, Call favor.
ambao watu wengi wanaita kibali.
Lift up your hand and say acceptance
Hebu inua mkono wako, sema kukubalika na kibali,
and favor. Which means when the anointing comes on you,
ikiwa ina maana upako unapokuja juu yako
it removes rejection.
itaondoa kukataliwa.
Where people deny you your position even when you qualify.
Pale ambapo watu walikataa nafasi yako hata kama ukiwa na sifa.
Am I talking to someone here?
Nazungumza na mtu hapa.
We live in a generation where people lift the one they know.
Tunaishi katika kizazi ambapo watu wanawainua wanaowajua,
They lift up their own tribe men.
wanainua makabila yao wenyewe,
They lift up people that they know.
wanainua watu wanaowajua,
And you wonder, what are you going to do?
na wewe unashangaa utafanya nini?
Because nobody knows you.
Kwa sababu hakuna akujuae.
But I came to announce to you,
Lakini nimekuja kukutangazia,
Jehovah knows you.
Jehova anakujua, mbingu zinakujua, na kwa sababu Mungu anakujua,
The heaven knows you. And because God knows you, whatever you have, you need, you shall have.
chochote unachohitaji utakipata.
Say amen.
Sema amen.
Lift up your hand and say acceptance.
Inua mkono wako, sema kukubalika.
You can never make progress in life
Hauwezi kufanikiwa katika maisha kama hukubaliki.
if you are not accepted. I'm telling you, when God accepts you,
Nakwambia, Mungu anapokukubali,
man cannot say no.
mwanadamu hawezi kusema hapana.
Am I talking to somebody here?
Nazungumza na mtu hapa.
When man tries to stand in your way,
Mwanadamu anapojaribu kusimama katika njia yako,
God will make you accepted.
Mungu atakusababisha ukubalike.
I remember this year, we were invited in the parliament of Tanzania
Nakumbuka mwaka huu tulikaribishwa katika bunge la Tanzania na Mtume Mwamposa,
with Apostle Mwamposa. We went to speak to the members of parliament.
tukaenda kuzungumza na wabunge.
Me, Seka, Seka, Sekalala.
Mimi hapa Sekalala, hey!
Hey! I went to school late.
Nikaenda,
Nilienda shuleni kwa kuchelewa.
nilichelewa kwenda shule, alafu nikatoka mapema.
Alafu nikatoka mapema. There was no money to pay my school fee.
Hakukuwa na pesa kulipia gharama ya shule, lakini sasa
But now, I am talking to the parliamentarians.
nazungumza na wabunge, nazungumza na mtu hapa.
Am I talking to someone here? For the first time, my name to be mentioned
Mara ya kwanza jina langu kutajwa
with the speaker of a nation.
na spika wa bunge.
Woo! They say, we have guests of the parliament.
Akasema tuna wageni wa bunge,
Apostle Boniface Mwamposa
Mtume Boniface Mwamposa
amekuja na msaidizi wake John Sekalala.
amekuja na msaidizi wake John Sekalala,
Apostle John Sekalala.
Apostle John Sekalala, na tukasimama,
And we stood up. The members were clapping for us.
watu wote wakatupigia makofi, wakapiga meza.
We are beating the tables. Acceptance.
Kukubalika.
Can I declare to you, where they refuse you to enter,
Naweza kukutangazia pale walipokataa usiingie, kuanzia leo
from today, utaingia.
utaingia.
Nasema utaingia.
I say you shall enter.
Say yes.
Sema ndio.
Favor will put you where your father never been.
Kibali kitakuweka pale babako hajawahi kuweka,
And people posted all over the world.
na watu watafurahi,
They posted our pictures all over the world.
na watu wakaweka picha zetu dunia nzima, watu Marekani wakatupigia, wewe Mganda, mimi ni Mtanzania, sijaingia hapo, wewe umepitia wapi?
People in America were calling you, Ugandan. Me, I'm a Tanzanian. I've never stepped there. You, where did you pass? I said, favor.
Na nikasema kibali,
Somebody said, favor.
nikasema kibali.
Can I prophesy?
Naweza kutabiri, naweza kutabiri
Can I prophesy? Before the end of this year, I
kabla ya mwisho wa mwaka
And verse number 3.
Na mstari wa 3.
We used to have scriptures on the screen.
Tulikuwa tuna kawaida ya kuprojektiwa hapa
Zaburi ya 44 mstari wa 3.
Zaburi ya 44 mstari wa 3.
Yes.
Maana si kwa upanga wako
Si kwa upanga, it is not by your sword.
Sio kwa upanga wako,
No, all your experience,
walivyoimiliki nchi,
sio uzoefu wako,
all your physical appearance,
sio muonekano wako wa nje,
wala si mkono wao
is not their hand.
na wala sio mkono wao.
Tell your neighbor, say, it's not the hand of a man
Hebu sema sio mkono wa mwanadamu ambao utakuokoa, ambao utakukomboa, ambao utakuinua.
that will save you, that will deliver you, that will lift you.
uliowaokoa.
Yes.
Narudia, maana si kwa upanga wako walivyoimiliki nchi, wala si mkono wao uliowaokoa,
Yes. Listen, you will not possess Tanzania through your sword.
Sio
Sword.
hautamiliki Tanzania kupitia upanga wako.
Because the Bible says, sio kwa upanga wako. It's not their sword, not their ability, not their certificate, not their qualification.
Sio uweza wako, sio cheti chako, sio sifa zako,
bali mkono wako wa kuume,
But the right hand of God.
lakini mkono wa kuume wa Mungu, kwa sababu
Because,
na mkono wako na nuru ya uso wako, kwa kuwa uliwaridhia.
kwa kuwa
kwa kuwa
Uliwaridhia.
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 Now, the King James Version is more heavy.
Sasa tafsiri ya King James inakuwa wazi zaidi,
Because you favored them.
kwa sababu uliwapa kibali, inaweka uzito zaidi,
Because you accepted them.
kwa sababu uliwakubali,
Because you endorsed them.
kwa sababu uliwatia muhuri.
Am I talking to somebody here?
Nazungumza kuanzia leo,
From today, not by your certificate, though it's good to have it,
sio kwa cheti chako, ingawa ni nzuri kuwa nacho, sio kwa elimu yako, ingawa ni nzuri kuwa nayo.
not your education, though it's good to have it, but when favor comes,
Kibali kinapokuja
it will put you where your certificate cannot put you.
kuweka pale ambapo cheti chako hakiwezi kuweka.
Have you not seen many? Have you not seen many learned but suffering?
Haujaona watu wengi wamesoma lakini wanateseka,
They have degrees, certificate on their walls,
wana madigrii, wana macheti katika kuta zao,
but they are not moving forward.
lakini hawasongi, hawafanikiwi.
They are not making progress. It's not those papers, though they are important.
Sio hayo makaratasi, ingawa ni muhimu,
Together with your paper, you need the anointing of God that will make you accepted.
pamoja na makaratasi yako unahitaji upako wa Mungu ambao utakufanya ukubalike.
Say hallelujah.
Sema haleluya.
Let me read another verse here, very interesting.
Hebu ngoja nisome andiko lingine ambalo ni zuri.
Isaiah 60 verse 7.
Isaya 67 60.
60. 60 verse 7. Isaiah
Isaya 60 mstari wa
60 verse 7.
Isaya 6 mstari wa 7.
7. 6
60, 60.
60 6 0.
Isaya 60 mstari wa 7. Makundi yote ya Kedari yatakusanyika kwako,
Makundi yote, all the groups of businesses,
Makundi yote ya biashara
of factories, of connections, of viwanda, factories, everything you need, they will gather to you.
ya viwanda, kila kitu unachohitaji ya vitakusanyika kwako.
kondoo waume wa Nebayothi watakutumikia.
My goodness.
Oh, Mungu wangu.
When the Bible says the sheep of Nebaioth,
Biblia inapozungumzia kuhusu kondoo waume wa Nebayoth,
what does the sheep represent?
kondoo wanawakilisha nini?
Sheep represent the kingdom abundance,
Kondoo wanawakilisha wingi wa ufalme,
the kingdom presence.
uwepo wa ufalme.
Am I talking to somebody here?
Nazungumza na mtu hapa,
Because in every sacrifice that was given in the Bible,
kwa sababu katika kila sadaka au dhabihu iliyotolewa katika Biblia
sheep were mentioned, not goats,
kondoo walitajwa, Mbuzi.
They said the sheep
Wakasema kondoo
shall come and serve you.
watakuja na kukutumikia.
I don't know who I am talking to.
Sijui nazungumza na nani.
The people you have never known,
Watu ambao hujawahi kuwajua,
because of the anointing, they will come to serve you.
kwa sababu ya upako watakuja kukutumikia.
If you believe it, say amen.
Kama unaamini sema amen.
Can I say this?
Naweza kusema hivi, hata maadui zako
Even your enemies will come and serve you because of favor.
watakuja kukutumikia kwa sababu ya kibali.
There is one story.
Kuna hadithi moja,
One woman called on the radio asking for food
mwanamke mmoja alipiga kwenye redio akiomba chakula kule Marekani.
in America. I need help.
Nahitaji msaada, hakuna, sina chakula nyumbani, mimi ni mwana wa Mungu, nahitaji msaada.
No food in the house. I am a child of God. I need help. Say amen.
Sema amen.
One wizard say, let me buy this child of God food
Mchawi mmoja, hebu ngoja nimnunulie huyu mwana wa Mungu chakula
and then see what he's going to say.
na tuone atasema nini.
So bought everything and took it to the house because the woman gave the address
Kwa hiyo akanunua kila kitu na akapeleka kwenye nyumba, kwa sababu alitoa location yake,
and began to give.
na akaanza kumpatia.
The woman said, thank you, Jesus.
Na yule mtu akasema, asante Yesu, asante Bwana.
Thank you, Lord. This witch said, don't you want to know who bought this thing?
Huyu mchawi akasema, hautaki kujua nani amenunua hivi vitu?
The woman said, no.
Akasema hapana.
When God wants to do anything, even the devil obeys.
Mungu anapotaka kufanya kitu, hata mchawi hata shetani anatii.
Tell your neighbor, say, neighbor, when God wants to promote you,
Mwambie jirani yako, jirani, Mungu anapotaka kukuinua
hata waovu watakubali. They will serve you.
watakutumikia.
Say hallelujah.
Sema haleluya.
Tell your neighbor, say, I don't care where it came from.
Mwambie jirani, sijali vimetoka wapi,
As long as it has come.
maadamu vimekuja,
And God wants me to have it, He can command the devil to do it.
Mungu anataka niwe navyo, anaweza kumwamuru shetani avilete.
Am I talking to somebody here?
Nazungumza na mtu hapa,
Lift up your hand and say, I receive favor.
hebu inua mkono wako, sema napokea kibali, napokea kukubalika kutoka leo.
I receive acceptance. From today, doors that never been able to open for you,
Milango ambayo ilishindwa kufunguka kwa ajili yako itakubalika.
you shall be accepted. Let me hear a loud amen.
Nisikie sauti.
We're going to release an anointing upon you tonight.
Tunakwenda kuachilia upako juu yako jioni leo,
Anointing for acceptance.
upako wa kukubalika,
Anointing for favor.
upako wa kibali.
Say amen.
Sema amen.
You borrow somebody money
Unamkopa mtu pesa
and then you become a servant of looking for your money.
na baadaye unakuwa ni mtumwa wa kutafuta pesa zako ulipwe.
Listen, when the anointing comes, whatever is yours will be looking for you.
Sikiliza, upako unapokuja, chochote ambacho ni chako kitakutafuta.
Say amen.
Sema amen.
Number two, what the anointing does.
Ya pili, upako unafanya nini?
Are you following me?
Unanifuata?
This subject is anointing to move where?
Hili soma ni upako wa kufanya nini?
I don't hear you.
Sikusikii. Wa kusonga mbele.
Songa wapi? Tell your neighbor, say, I'm going forward.
Mwambie nasonga mbele.
Your business will not die where it is.
Biashara yako haitakufa pale ilipo, lazima isonge.
It has to move forward. You're going to make profit you have never made before.
Utapata faida ambazo hujawahi kuzipata.
Let me hear you say amen.
Nikusikia ukisema amen.
Number two, the anointing comes on you.
Ya pili, upako unakuja juu yako.
What will happen to you?
Nini kitatokea kwako?
It is called speed.
Inaitwa kasi.
Yes. Tell your neighbor, say speed.
Mwambie jirani yako kasi.
Many people are struggling with the spirit of delay.
Watu wengi wanateswa na roho ya kuchelewesha.
You would be very far from where you are right now.
Ungekuwa mbali sana kutoka pale ulipo sasa hivi.
You build that house is not finished
Ile nyumba umeijenga haijaisha kwa miaka mingi,
for many years. It got stuck, nothing is being added on.
yaani Kwama, hakuna kinachoongezeka,
Nothing going forward.
hakuna kinachoenda mbele,
Because a spirit of stagnation
kwa sababu roho ya kukwama
has taken over your business, has taken over your life, has taken over your family.
imetawala biashara yako, imeteka maisha yako, imeteka familia yako.
Everyone is crying.
Kila mmoja analia,
No one is helping the other.
hakuna anayemsaidia mwingine, kila mmoja amekwama, sina vya kutosha.
Everyone is stuck. I don't have enough is the song in the house.
Ndiyo nyimbo ya nyumbani kwetu.
I come to announce to you, every yoke of delay
Nimekuja kukutangazia kila nila ya kuchelewa
shall be broken today in the name of Jesus.
itavunjwa leo katika jina la Yesu.
Let me hear a better amen.
Nisikie amina bora.
The Bible says you shall decree a thing,
Biblia inasema utatangaza kitu na chenyewe kitatokea.
and it shall come to pass. I am anointed by God to declare to you today, financial delay is broken.
Na nimepakwa mafuta na Mungu kukutangazia leo kuchelewa kifedha kumevunjika,
Your family delay is broken.
familia kuchelewa imevunjika, kuchelewa kwa maendeleo yako kumevunjika kuanzia leo.
Your progress delay is broken. From today, mambo yataanza kusonga mbele. Say amen.
Sema amen.
Slap your neighbor and say, neighbor,
Chape kofi jirani yako, mwambie jirani, kasi inakuja juu yako.
speed is coming on you. Can I declare?
Naweza kutangaza, naweza kutabiri,
Can I prophesy? When the anointing for speed comes on you,
upako wa kasi unapokuja juu yako,
what others have worked for in 10 years,
kile ambapo wengine wamekifanyia kazi miaka 10
you shall have it in 1 year.
utakipata kwa mwaka mmoja. Hey.
The way some of you are looking at me,
Baadhi yenu mnavyoniangalia, is it true?
where inawezekana.
Is it possible?
That's what makes God to be God.
Hiko ndicho kinamfanya Mungu awe Mungu.
He does what no man can do.
Anafanya kile ambacho mwanadamu mwingine hawezi.
What makes God to be superior on earth,
Kinachomfanya Mungu awe juu ya yote kwenye dunia, hata mbinguni, ni mambo mawili.
even in the heaven, for two things. He speaks and it happens.
Anatamka, inakuwa.
Whatever he touches, miracles happen.
Anachogusa, miujiza inatokea.
That is who God is.
Hivyo ndivyo Mungu alivyo.
Say amen.
Sema amen.
When he says it's going to happen, even if all the demons of your family have gathered
Akisema itakuwa. Hata kama mapepo ya familia yako yote yamekusanyika na wanaweka mkutano
and they make a conference and they bring the main speaker, Lucifer himself.
na wanamleta mnenaji Lusifa mwenyewe,
When God rises up, the enemies will scatter.
Mungu anapoinuka, maadui watatawanyika, mapepo yatatawanyika, magonjwa yatatawanyika.
Demons will scatter. Sickness will scatter. Lift up your hand and say, speed.
Inua mkono wako, sema kasi, sema amen.
Say amen. Let me give you a word here. I feel the grace.
Hebu ngoja,
Genesis 24:12.
Mwanzo 24:12.
Yes, my sister, pray faster because my time is almost up.
Dada yangu, hebu fanya haraka.
Naye akasema, Ee Bwana Mungu wa bwana wangu Ibrahimu, na kuomba mambo yangu yajalie yawe heri leo, ukamfadhili bwana wangu Ibrahimu.
And he said, yes. Uh-huh. Ukamfadhili bwana wangu nani? Ibrahim. Uh-huh.
Tazama, nimesimama karibu na kisima cha maji, na binti za watu wa mjini wanatoka kuteka maji.
Yes. Which translation are you reading?
SUV.
Hiyo tafsiri gani?
The English Bible says,
Biblia ya Kiingereza inasema
may you answer my master Abraham speedily.
umjibu bwana wangu Abraham kwa kasi. Kiingereza ndio linavyosema hivi.
And in other words, don't delay
Kwa maneno mengine, usichelewe
to give what my master wants.
kumpa kile bwana wangu anachokitaka.
Answer him speedily.
Mjibu kwa haraka.
I pray for you today.
Na kuombea leo
Whatever you desire.
chochote unachotamani.
Now listen, when I'm praying for you,
Sasa sikiliza, napokuombea
you lift up your hand to receive the prayers.
unanyosha mkono wako kupokea.
Because what you don't receive
Kwa sababu ambacho ukipokei hakiwezi kukusaidia.
cannot work for you. Now I say I'm praying for you and you are.
Nimekwambia na kuombea hapo unakodoa tu macho.
Listen.
Sikiliza.
Spiritual things, they are received.
Mambo ya kiroho yanapokelewa.
Hello? They are received.
Yanapokelewa.
There are two things that happens when we preach.
Kuna vitu viwili vinatokea tunapohubiri.
The spiritual things are believed
Vitu vya kiroho vinaaminiwa
and received.
na vinapokelewa.
Even if you don't understand,
Hata kama uelewi,
you believe, you receive.
unaamini, unapokea.
You understand later.
Utapokea, utaelewa baadaye.
You show me a scripture. You show me a verse in the Bible
Nionyeshe andiko ambaye yeyote anaelewa atapokea muujiza.
that whoever understands will receive a miracle.
Nionyeshe andiko.
You believe.
Unaamini?
For example,
Kwa mfano,
the scripture said,
andiko linasema
the first
wa kwanza atakuwa wa mwisho
shall be the last, and the last be the first.
na wa mwisho atakuwa wa kwanza.
I don't understand.
Sielewi.
Why should the one who came early
Kwa nini aliyekuja mapema awe wa mwisho
be the last, and the one who came late to be first?
na yule aliyechelewa awe wa kwanza?
I don't understand, but I believe.
Sielewi, lakini naamini.
Now, if you are trying to do the things of God through your mathematics,
Sasa kama unataka kufanya mambo ya kimungu kupitia mahesabu yako, utashindwa.
you will fail. Because the Bible says 1 plus 1 equals to 1.
Kwa sababu Biblia inasema moja jumlisha moja sawa sawa na moja.
Yeah. 1 plus 1 equals to,
Moja jumlisha moja sawa sawa na
I am here.
niko hapa,
My wife is in Uganda.
mke wangu yuko Uganda na Mungu anasema tu wa moja.
And God says we are one. How?
Inakuwaje?
I am here, she's there.
Mimi niko hapa, yeye yuko Uganda.
Me, I see two.
Mimi naona wawili, Yesu anaona mmoja.
Jesus sees one. I don't understand, but I believe.
Sielewi, lakini naamini.
So look at whenever it's a neighbor.
Hebu mwangalie jirani yako, sema jirani,
Don't try to ask questions.
usijaribu kuuliza maswali.
Nitatoka tokaje?
How can I nitapataje kazi?
How will I get a job? How will I get married?
Nitaolewaje?
Because you have changed every style.
Kwa sababu umebadilisha namna zote.
No one is saying hello.
Hakuna mtu anasema hello.
102 verse 2.
Hebu ngoja nimalize na Zaburi 102 sura ya pili
Sio sura.
mstari wa pili.
Usinifiche uso wako siku ya shida yangu.
Psalms 102
Zaburi 102
verse 2.
mstari wa pili.
Yes.
Usinifiche uso wako siku ya shida yangu.
Who is praying here?
Nani anaomba hapa?
David is praying.
Daudi anaomba,
Don't hide your face
usinifiche sura yako
in my time of sorrow.
katika siku zangu za huzuni.
But do what?
Lakini fanya nini?
Unitegee sikio lako,
Yes, pay attention through your ear.
Unitegee sikio.
Yes.
siku niitapo unijibu upesi.
Siku niitapo unijibu.
Upesi.
When I call, answer me speedily.
Answer me speedily.
Nijibu upesi
Usinijibu kwa kuchelewa. Maadui wangu watanimaliza. Answer me speedily. Say amen. Before the end of this year, you're going to see speed miracles happening in your life.
kabla mwisho wa mwaka. Miujiza.
I said speed miracles.
Nimesema kasi ya miujiza.
Let me hear you say a louder amen.
Nikusikia ukisema amina kubwa.
Slap your neighbor on the shoulder and say, speed anointing.
Chape jirani yako kwenye kibega, mwambie
How many people are ready to receive speed anointing?
watu wangapi wako tayari kupokea upako wa kasi?
Are you ready to receive favor anointing?
Tayari kupokea upako wa kibali?
Favor is coming to your home.
Kibali kinakuja nyumbani kwako.
I said favor is coming to your home.
Nimesema kibali kinakuja nyumbani kwako.
Speed is coming to your home.
Kasi inakuja nyumbani kwako.
Whatever you've been looking for will begin to look for you.
Chochote ulichofikiria anza kukutafuta.
Lift up your hand and say, hey.
Inua mkono wako sema ee.
Lift up your hand and say, amen.
Inua mkono wako sema ee.
Lift up your hands, everybody. Lift up your hands, everybody.
Inua mikono yako kila mmoja.
Oh, thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Father God.
Asante Baba Mungu.
There is an anointing in this house.
Kuna upako katika nyumba hii.
I feel it.
Na uisikia.
I feel it.
Na uhisi.
I feel it.
Na uhisi.
It is falling upon someone tonight.
Unashuka juu ya mtu jioni leo.
Lift up your hands.
Inua mikono yako.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
We love you, we love you, Jesus.
Tunakupenda, tunakupenda Yesu.
We love you, we love you, Jesus.
Tunakupenda, tunakupenda.
As I pray, the power of God is going to fall upon some of you right now.
Napoomba, nguvu ya Mungu itashuka juu ya mtu hapa.
God is going to fill someone.
Mungu atakwenda kumjaza mtu.
He's going to fill your emptiness.
Atakwenda kujaza utupu wako.
Fill and remove your pain,
Atakujaza na kuondoa maumivu yako,
your struggles, your fears.
mateso yako, hofu zako.
Every delay
Kila kuchelewa
shall be destroyed, and every rejection
kitaharibiwa na kila kukataliwa kutatawanywa
shall be scattered. In the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
Are you ready?
Uko tayari?
Are you ready?
Uko tayari?
Lift up your hand.
Inua mikono yako.
We are going to pray for you tonight.
Nakwenda kukuombea leo.
The power of God is coming upon you
Nguvu ya Mungu itakuja juu yako sasa hivi
right now. In the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
Lift up your hands, begin to thank God.
Inua tu mkono wako, anza kumshukuru Mungu.
Lift up your voice, begin to thank God.
Paza sauti yako, anza kumshukuru Mungu.
Thank God.
Mshukuru Mungu.
Thank God.
Mshukuru Mungu.
Thank God.
Mshukuru Mungu.
Don't keep quiet.
Usinyamaze kimya.
Yo, Shakata.
Rehato robosa.
Rekata yabaka.
Rababose.
Rekata yarabaka.
Rikato robosa.
Rekata yarabaka.
Rikata rababosa.
Rebakata yarabaka.
Rabababose.